Residents of Magarini sub-county have accused salt firms around the area of massive violation of human rights. The chairperson of the Malindi Rights Forum, Trivinia Mwanga Mwamburi, has claimed salt companies have blocked the buffer zones, making people living in the area suffer from dust, smoke and noise pollution. Local claims that they were not involved from the start of the salt works operation, and no agreement was signed between the investors and the salt firms and the community members on how it will benefit them. They also claim that some of the residents have been evicted to allow for expansion of the farms.
Then at some point,
Mara nyingi sana kina mama tukiwa tumepata kazi pale, huwa tunatoa iko kitu inaitwa mangwe. So wamama inabidi watoe miili yao, wahongane na miili yao ndo wapate kuwa wanapewa kibarua pale. Kibarua chenyewe ni kigumu, tena utoe mwili wako kwanza ndo upate hiyo kazi. Cases ni nyingi tumepata, ila tunapozifuatilia huwa hatuna nafasi ya ku-access ukweli. Manake wale watu wa makampuni wako na pesa mingi. Kwa hivyo ikiwa tukipata nafasi tukiwashtaki, hiyo kesi huenda na baadaye ikaishia hivyo hivyo.
Ardhi zetu zilichukuliwa na wawekezaji bila sisi wenyewe kuambiwa, na huwa hao tayari wanatushtaki na wanasema sisi tunaishi eneo la wenyewe ambalo si lao, kwa hivyo ni lazima tutoke. Kwa hivyo wanatusingizia mambo mengi, kama tumeingia kwa shamba ya wenyewe bila ruhusa, tumekata fensi zao, kwa sababu wakati mwingi wanaweka fensi. Sasa unapelekwa kotini, umekata fensi, umechoma tinga.
And on the